Kosea. Hapa naambiwa anza na kubwa, enda hadi ile ndogo. Hapa kuna ya kwanza, kuna swala pili kuna, na hapa ya tatu kuna. Haya, hapa sasa kuna nini? Kuna hizi nambari. Sana sana utaanza na hii ya kwanza. Hizi zinafanana. Zikifanana unaenda unasonga kwa hii ya chini. Haya, inaonekana hii ni kubwa kuliko hii na hii. Kwa hivyo utaandika. Haya. Alafu kwa sababu hizi zinafanana utasonga kwa hii ya tatu, kwa hizi mbili. Hii ya tatu. Gani ndio iko na thamani kubwa? Hii. Kwa hivyo alafu haya, na hapa hizi za kwanza zinafanana lakini hii ni ndogo. Kwa hivyo hii itakuja mwisho. Tutaiandika hapa. Haya, hizi mbili gani ndo kubwa? 5 ni kubwa kuliko 4. Haya, hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Haya, hizi tatu zinafanana. Kwa hivyo utasonga kwa nambari inayofuatilia. E, E na E. Gani ndo kubwa? E. 8 ndo kubwa hapa. Alafu 2. Alafu 1. Na tumepata majibu zetu. Hapa anza na ile ndogo hadi ile kubwa. Ile kubwa. Hapa kuna hapa ya pili kuna ni kuna haya, na hapa ya tatu kuna na kuna na kuna. Anza na ile ndogo. Hizi tatu zinafanana. Haya, kwa hivyo tutasonga kwa ya pili. Hii ndo ndogo. Kwa hivyo hapa tutasonga kwa ya tatu kwa hizi mbili. Gani ndo ndogo? Moja ndo ndogo. Alafu ya mwisho hapa tutaanza na hii ndo kubwa. Kwa hivyo hii itaenda mwisho hata bila kuangalia. Hizi gani ndo ndogo? Hii ndo ndogo. Haya, ilikuwa ishapangwa. Hii ilikuwa ishapangwa. Haya, hapa gani ndo ndogo? Hii ya kwanza. Kwa sababu hizi mbili zinafanana na ni kubwa kuliko hii. Alafu unaangalia hizi mbili, gani ndo ndogo? Alafu hapa tunaambiwa umbali, the distance, umbali kati ya Mwanza na Malakal, kati ya Mwanza. Mwanza ni mji ambayo iko Tanzania na Malakal iko Sudan Kusini. Ni kilomita ngapi? Haya, umbali kati ya Kampala na Mogadishu.
Kampala na Mogadishu ni kilomita gani ndio zaidi? Aya, hapo unachora tu nambari zote mbili. Kwanza hii ni rahisi sana. Utaangalia ya kwanza zinafanana, ya pili zinafanana, ya tatu hii ni kubwa kuliko hii. Kwa hivyo gani ndo zaidi? Mwanza na Malakal. Aya, urefu wa mlima Kilimanjaro. Urefu wa mlima Kilimanjaro au Kilimanjaro, unaweza andika ni urefu wa Kilimanjaro kwa sababu kilima inamaanisha mlima. Huwezi andika, huwezi sema urefu wa mlima. Kwa hivyo urefu wa Kilimanjaro ni mita ngapi? Mita 5895. Urefu wa mlima Kenya ni mita, hizo mita. Mlima gani ndio refu zaidi? Zaidi. Kuna hizi mbili. Kuna angalia nambari za kwanza zinafanana, za pili, hii ni kubwa kuliko hii. Kwa hivyo mlima gani ndio refu? Kilimanjaro. Jibu Kilimanjaro. Hawajatuuliza na ngapi, wametuuliza gani ndio refu zaidi. Kwa hivyo wacha hiyo leseni iishe hapo. Asanteni.